Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kusanyika kwa ajili ya kusherehekea kazi iliyofanywa na mmoja kati ya watu waliojitokeza na wakajitolea na akaacha mambo yote kwa ajili ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habib Said Muhammad Adnan hakuongoza kwa ufasaha wala kuongoza kwa ilmu wala hakuongoza kwa chochote isipokuwa aliongoza kwa mchaji Mungu. Halu rajulin fi alfi rajulin khairun min wa'dhi alfi rajulin fi rajulin, mawaidha ya watu alfu kumwendea mtu mmoja yashindwa na mwendo wa mtu mmoja kwa watu alfu. Leo watu wa kuendea wako wengi wengi, wengine akizungumza, ukiwa na mgeni na yule mgeni ni msomi, watakaozike kichwa chako chini ya ardhi kwa sababu aathirisha yule, lakini pia ni shekhe mkubwa yule atatoa mawaidha. Mawaidha yetu yana athari kiasi gani? Lakini wale watu wa Mwenyezi Mungu, idha ruu dhukira Allah, wakiwaona wakionekana wakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Al-Habib Said Muhammad Adnan Al-Ahdali na walimu wake Al-Habib Saleh Jamal Al-Habib Said Ahmad Badawi, Al-Habib Masa wameacha athari katika nyoyo za watu mpaka leo. Mpaka leo waongoza watu kwa mwendo wao hadi ya leo. Kuna watu waongoka kwa mwendo wao, sio kwa maneno yao, sio kwa ufasaha wao, sio kwa elimu yao. Nikisema hivyo si kuwa alikuwa hana ufasaha wala alikuwa hana elimu, lakini kitu kilichowaongoza watu mpaka leo Lamu. Kuna mengi mawimbi yapita hapo, utasikia watu wanaomjua Said Muhammad Adnan wakwambia hilo hatukuliona kwa Said Muhammad Adnan, bado viongoza waongoka. Kwa hivyo mwendo, tangamano, ndio wewe utaweza kuathiri watu. Uislamu wetu hapa haukutangazwa na upanga. Hakuna katika tarehe yetu huku kwetu Afrika ya kuwa watu walishikiwa upanga wakalazimishwa kuingia kwenye Uislamu, wala hakukuwa na tarehe ya kuwa watu walihongwa pesa wakaingia kwenye Uislamu, wala watu waliletwa vyakula wakahongwa wakaingia kwenye Uislamu.
Walivutiwa na Uislamu kwa mwendo walikuwa nao wale Waislamu waliokuja kutangaza Uislamu. Walikuwa ni wakweli katika biashara zao, waaminifu katika tangamano lao, mdomo wao ulikuwa hautamki isipokuwa la kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Na mwaweza kushangaa sehemu kubwa ya huku kwetu imeingizwa katika Uislamu na matajiri, wafanyabiashara. Sema tu matajiri, hatusemi wale matajiri wakubwa, wale wafanyabiashara. Lile tangamano lao limekwenda kuwavutia watu wakaingia kwenye Uislamu. Kwa hivyo kitu kikubwa yataka tukisome sisi, tusome neno za hawa mabwana. Kuna umuhimu sana. Hapa twaona kutoka jioni pale waambiwa Al-Habib Said Muhammad Adnan alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kwa nini tuambiwa yale? Lazima wasome wale upate shauku ya kuwapenda ili na wewe uwafuate. Mtu hawezi kumfuata mtu asiyempenda. Watu wakwambia kumpenda Mtume ni kumfuata, sio? Wasema mapenzi kwanza, kisha kuje kufuata. Huwezi kumfuata mtu ambaye kwamba humpendi. Leo utakuta mtu hapa kichwa chake amekitia rangi 20. Kuna nyekundu, kuna nyeusi, kuna rangi za moto. Kwa maana mtu akitokea mbali, kwa mbali ndio anaweza kusema yule kichwa chake kimeshika moto au nini. Afanye hivyo kusudi kuna player yuko Uingereza au Ujerumani amempenda, amefanya hivyo na yeye anamwigiza. Kwa hivyo ni lazima tusome na tusomeshe sera za mawalii wetu, wachaji Mungu. Tukisha kuwajua wale, sisi tutakwenda mwendo wao. Bora moyo upende. Ibn al-Jawzi alieleza kwenye kitabu chake kimoja katika miujiza au mambo ambayo kwamba ni ya kushangaza katika mapenzi. Asema kuna mwanamume alimwambia mwanamke, wallahi ninapokupenda ukiniambia nife nitakufa. Yule mwanamke akamwambia kufa. Akanyoka, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akakufa. Mapenzi. Mtu katika kupenda aweza kujitolea kufa. Kuna watu wamekwenda juzi juzi tu, kuna bwana mmoja namjua, ampenda mkewe sana, amekwenda kumuudhi yule mke, amekwenda lori laja, akaenda kajitia kwenye lori akafa. Kilichomfanya afanye vile nini? Ni mapenzi, eh? Kwa hivyo ni lazima sisi tutiwe mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad. Tuenezeni mahaba ya kumpenda Mtume, tuenezeni mahaba ya kuwapenda watu wale wanaofuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishajiishana namna hiyo, jamii yetu itabadilika, kwa sababu itakuwa kielezo chetu ni nani? Ni Mtume Muhammad. Na Mtume akiishi katika mioyo yetu, mambo yote yatabadilika. Watu watakwambia, mambo ya Mtume tutawezapi? Ni Pale lazima uelezwe mawalii ambao kwamba wameketi na watu, watu wamewaona, wamejitolea, wakawata kila kitu chao, wakaelekeza mwelekeo mmoja tu, wakaelekeza nafsi zao mwelekeo mmoja, nao kumridhisha mpenzi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana. Pili, hapa napenda kusema kitu kimoja. Nimepeleleza mimi madarisi nyingi nyingi tu zimeondosha somo la akhlaq. Habibi, ni kweli si kweli? Madarisi nyingi nimepeleleza zimeondosha somo la akhlaq au somo la tahdhib. Ustadh, ni kweli si kweli? Kwa hivyo hata ile elimu ya mashekhe hivi sasa wengi utaona haina ladha, kwa sababu haina ile suluk, hakuna taslik ndani yake. Na madamu hakuna taslik, ile elimu ya dini watu wataitumia kwa ajili ya dunia yao, na hiyo ndio hatari ambayo kwamba tulionayo. Wassalamu alaikum.